Wajue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndiyo. Amen.
Kwa hiyo ili uweze kupokea uzima wa milele ni kumpokea Yesu Kristo, maana yeye ndiyo hiyo uzima wa milele.
Ndiyo.
Biblia inasema huu ndio wao uzima wa milele, wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo nataka nikwambie mtu wa Mungu, unaposikia sauti hii jioni ya leo ya kwamba unataka ya uzima wa milele, unataka kupokea ya uzima wa milele, nataka nikwambie mjue Yesu.
Ndiyo.
Biblia inasema hii ndio uzima wa milele, mjue Yesu Kristo, mjue Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyetuma kuja kuokoa wanadamu. Haleluya!
Amen.
Yeye ndiye njia, kweli na uzima. Hautaweza kupokea uzima, hautaweza kupokea uponyaji pasipo kumpokea Yesu. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukakuta mtu unahangaika, unatafuta msaada, unatafuta uponyaji, unataka kufunguliwa, unataka uzima, unataka kuponywa, lakini bado hujampokea huyo Yesu. Lakini jioni ya leo nakwambia ya kwamba njoo mpokee huyo Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili uweze kupokea hiyo uzima wa milele. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Ayubu akasema hivi katika Ayubu 22:21 anasema mjue sana Mungu ili na amani, na ndivyo mema atakavyokujia. Kwa hiyo nataka nikwambie jioni ya leo ya kwamba mjue huyu Yesu, inatakiwa ukaribishe kwenye moyo wako, ukaribishe kwenye nafsi yako, ukaribishe kwenye nyumba yako. Siku ile Yesu alipokuwa anapita Yeriko, akasikia kuna mtu mmoja anaitwa Zakayo. Aliposikia habari za Yesu alitamani ya uzima. Pesa sio uzima, mali sio uzima, nyumba sio uzima, bali uzima ndio Yesu Kristo. Zakayo hajarisika na zile fedha alizokuwa nazo, hajarisika na vile nyumba alizokuwa nazo, hajarisika na ile hali ya utoza ushuru. Zakayo akasema leo hii nataka leo Yesu nimwone, nataka nimwone leo Yesu. Biblia inasema alikuwa ni mtu mfupi, akakimbia akaenda mbele, anajua Yesu atapita kwenye njia hii, akatangulia akaenda akapanda juu ya mkuyu. Oh, Yesu alipopita pale akamwambia Zakayo, shuka upesi, maana leo nitaenda nyumbani mwako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zakayo alimtaka Yesu, alitaka ya uzima, alitaka ya uzima. Na alipofika pale Yesu alipomwambia shuka, oh, akashuka kwa furaha. Yesu akamwambia twende nyumbani mwako, akaenda naye mpaka hadi nyumbani mwake. Akamwambia Bwana, tazama nitagawa nusu ya mali yangu, nitawagaia maskini, na kama kuna mtu niliyemsulumu nitamrudishia mara nne. Yesu akamwambia wokovu umeingia nyumbani mwako. Yesu ameingia siku hiyo kwa Zakayo. Yesu akaingia kwa Zakayo siku hiyo. Sijui jioni ya leo unataka Yesu aingie ndani yako, maana Biblia inasema oh, uzima ndio huu, oh, wakujua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Haleluya!
Amen.